Jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Amani ya Bwana iwe nawe. Karibuni kwa tafakari ya neno la Mungu siku ya Jumamosi tarehe 7 mwezi wa 7 2018. Kila Jumamosi tunamkumbuka mama yetu Bikira Maria aliyeshiriki kwa namna kubwa kabisa katika ukombozi wetu kwa kumzaa Bwana wetu Yesu Kristo. Tumtumie mama huyu kupitishia maombi yetu kwake, kwa sababu yeye ni mwombezi wetu mkuu na wa muhimu kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Neno la Mungu linalotuongoza somo la kwanza kutoka katika kitabu cha Amosi sura ya 9 mstari wa 11 mpaka wa 15 na somo la Injili ya Mathayo sura ya 9 mstari wa 14 mpaka 17. Tusikilize neno la Mungu. Wanafunzi wake Yohane walimwendea Yesu wakasema, kwa nini sisi na Mafarisayo twafunga bali wanafunzi wako hawafungi? Yesu akawaambia, walioalikwa harusini wawezaje kuomboleza muda bwana harusi akiwapo pamoja nao? Lakini siku zitakuja watakapoondolewa bwana harusi, ndipo watakapofunga. Hakuna mtu atiaye kiraka cha nguo mpya katika vazi kuukuu, maana kile kilichotiwa huondoa kipande cha lile vazi, na pale palipotatuka huzidi. Wala watu watii divai mpya katika viriba vikuukuu, na kama wakitia, vile viriba vitapasuka, divai ikamwagika, na viriba vitaharibika. Bali hutia divai mpya katika viriba vipya, vikahifadhika vyote. Neno la Bwana. Sifa kwako, e Kristo. Kufunga ni kitu kizuri ndugu yangu, lakini Yesu anasema kwamba kwa vile yeye yupo pamoja na wanafunzi wake hawapasi kufunga. Anafananisha hiyo na bwana harusi akiwapo, watu ni sherehe na kadhalika, watu hawezi wakafunga kwenye shamra shamra na shangwe hizo. Lakini Yesu alikuwa anataka kutuambia nini? Kwamba pale alipokuwa na wanafunzi wake walipaswa kuwa pamoja naye kumsikiliza na kupata mafundisho yake. Na ndiyo maana anasema mafundisho yake sasa ndiyo divai mpya, mafundisho yake ndiyo nguo mpya. Haya mafundisho yake ambayo ni divai mpya, wale wanafunzi wake hawezi wakayachanganya na divai ya zamani ambayo ilikuwa ndiyo sawa na imani walizokuwa nazo mwanzo. Kumbe inabidi wapate divai mpya ambayo ni mafundisho ya Yesu yaliyo mapya na yaliyo mazuri. Tunajifunza nini sisi hapa? Ni vizuri kufunga ndiyo, lakini tulikamate na kulishika neno la Mungu, neno la Yesu. Tunazo tamaduni zetu, tunazo mila mbalimbali, lakini mila hizo kama si nzuri tuachane nazo. Tuchukue hii divai mpya ambayo ni neno la Yesu, ambayo liko juu sana na linazidi mila zetu na desturi zetu, na hasa zile ambazo si nzuri. Tumshukuru Mungu kwa zawadi ya neno lake. Tumshukuru kwa kutuwezesha kusafiri nasi kwa wiki nzima. Nazidi kukumbusha, kama hujasubscribe, subscribe ili uweze kupata neno hili la Mwenyezi Mungu mara tunapolituma. Lakini vile vile share ujumbe huu wa Mwenyezi Mungu kwa wengine katika mitandao mbalimbali. Nikutakie wikendi njema na Mwenyezi Mungu akubariki katika yale yote unayoyatenda yaliyo mema. Na baraka ya Mungu Baba Mwenyezi, ya Baba na Mwana na Roho Mtakatifu ikushukie na kukaa nawe daima. Tumsifu Yesu Kristo.